Katika kipindi husika pia mkuu mkoa wa Pwani amejipanga katika kuzuia rushwa katika uchaguzi. Kama tunavyojua kwamba mwaka huu kutafanyika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa katika kutambua hilo, ofisi yetu ya TAKUKURU ilijipanga katika kutoa elimu ya rushwa, ambapo mkoa wetu wa Pwani una jumla ya ofisi za TAKUKURU 9. Ofisi ya mkoani na wilayani kuna jumla ya ofisi 9, ambapo kuna jumla ya kata 133, tuna mitaa 490, tuna vitongoji 2029. Na kwa kipindi hiki tumeshaanza kufanya ufuatiliaji wa vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi. Maana kuna baadhi ya vitendo ambavyo vimeshaanza kujitokeza, lakini TAKUKURU tumefuatilia na tunaendelea na kazi. Pia tumeendelea kuelimisha wananchi madhara ya rushwa katika uchaguzi kwa kuwafikia wadau wote wanaohusika katika uchaguzi ambao ni vyama vya siasa, wasimamizi wa uchaguzi, wanahabari na wananchi wa jamii mzima kwa ujumla. Lakini pia tuna mikakati ambayo tumeipanga katika kipindi cha Julai, kuanzia Julai hadi Septemba, kama tumepanga kuendelea kutoa elimu kwa umma, kwa wananchi, wanasiasa, viongozi wa dini, waandishi wa habari kama nyie, wadau wote wanaoshiriki katika uchaguzi ili kujiandaa kwa uchaguzi usiokuwa na vitendo vya rushwa. Pia tuendelea kufanya udhibiti wa mapato ya serikali na usimamizi wa rasilimali za umma, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji wa fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo. Pia tutafanya chambuzi za mifumo na washa wadau kujadili matokeo ya chambuzi za mifumo zilizokamilika ili kuweka maazimio ya namna bora ya kuziba mianya ya rushwa na ufujaji kadri inavyobainika. Kwa hiyo ni wito wetu pia, wito kwa wananchi wa mkoa wa Pwani. TAKUKURU mkoa wa Pwani inatoa wito kwa wananchi kuendelea kuunga mkono jitihada za kufichua vitendo vya rushwa, wala rushwa na kutoa taarifa sahihi zitakazowezesha kuwachukulia hatua wahusika, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Pia tunawasa wananchi wanaonunua maeneo wahusishe serikali za mitaa na kufuata sheria, kanuni na taratibu ili kuepusha migogoro ambayo huwa inajitokeza mara kwa mara na kusababisha viashiria vya rushwa. Tunawasihi watumishi wa umma na sekta binafsi watekeleze majukumu yao kwa kuzingatia sheria na taratibu ili kuzuia vitendo vya rushwa na kuleta tija katika kuwahudumia wananchi. Kuzuia rushwa ni jukumu langu, jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.